Nipe mkono tushindane ni moja kati ya kauli ambayo msanii Harmonize aliweza kuiongea miaka kadhaa nyuma, kauli ambayo Harmonize alituaminisha kwamba ilitoka kwa bosi wake wa zamani Bwana Diamond Platnumz kipindi ambacho Harmonize anahitaji kuvunja mkataba na record label ya WCB Wasafi. Sasa siku ya leo kupitia mitandao ya kijamii, watu wengi maarufu pamoja na wasanii waliweza kuposti mialiko ambayo inaonekana ilitoka Ikulu kwenda kupata iftar. Ikumbukwe huu ni mwezi mtukufu, mwezi wa Ramadhani. Sasa moja kati ya video ambayo ina trend kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii inamwonyesha msanii Harmonize akiwa na bosi wake wa zamani Bwana Diamond Platnumz wakisalimiana, moja kati ya video ambayo imeweza kuzua gumzo kupitia mitandao ya kijamii hasa katika mtandao wa Instagram. Ni video ambayo watu wengi wameichukulia katika namna tofauti tofauti. Baadhi ya watu wameonekana kufurahishwa na kile ambacho siku ya leo kimeweza kutokea na wakidai hii inaweza kurudisha nguvu na umoja ambao ulipotea katika muziki wa Bongo Flava. Sasa hapa kupitia Mpenja TV tumekuwekea hii video fupi ambayo ikionyesha wawili hao namna ambavyo walikutana siku ya leo katika Ikulu ya Tanzania. Mimi naitwa Kenny the one and only Kenny, endelea kufuatilia Mpenja TV kwa habari mbalimbali za kiburudani pamoja na michezo.
Watu wa maana kabisa, good love. Watu wa maana kabisa hawa. Salamu safi kabisa, safi kabisa. Watu wa maana kabisa hawa, watu wa maana kabisa. Sawa, ndugu yangu kabisa.